Tarshishi.
Mhm.
Basi akatoa nauli akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Mhm. Mhm. Ehe.
Basi wale mabaharia wakaongopa,
Mhm.
kila mtu akamwomba Mungu wake.
Mhm.
Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake.
Mhm. Mhm.
Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi.
Ehe. Mhm.
Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi?
Ehe.
Amka umwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atakukumbuka
Mhm.
usipotee.
Mhm.
Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yanatupata kwa sababu gani.
Mhm.
Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo akamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako. Kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani?
Mhm.
Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami ni mcha Mungu, mcha Bwana Mungu wa mbingu, aliyeziumba bahari na nchi kavu.
Yeah. Mhm. Mhm. Aha.
Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani ili ulilotenda? Kwa maana watu wale waliojua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana,
Aha. Aha. Yes.
kwa sababu alikuwa amewajulisha.
Mhm.
Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie?
Yeah.
Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka.
Uh-huh.
Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia.
Yes. Uh-huh.
Kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana.
Mhm.
Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda.
Mhm.
Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, naye bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona.